Mimi nashangaa,
Tuanza na majina.
naitwa Agustino Nestori Sasi Mlengwa. Mimi nashangaa kampuni inakwepa kwamba alafu mnaingiza mambo ya serikali humu. Sisi tuweka mkataba na Barrick Gold Mine. Kwanza naomba wananchi twende tukachukue hela, alafu ndio tulalamike. Huwezi kutufanya sisi. Mheshimiwa mbunge, ulikuja ukaenda kule ukachota maji kule, kilitokea ni nini? Majibu hujatuletea. Nikuanzie hapo. Hawawezi watuambie kwamba mkataba ni kuchimba open cast, wachimbe underground. Sasa hivi wameshavuka tikite. Nani wanamdanganya hapa? Unafanya mtu tathmini 2013, 12 mpaka leo wanaweza kutuambia kifuta machozi. That's nonsense. Mgodi unatuchezea sisi. Eh? Kama ni juna tunazungumza. Nyinyi tunataka mheshimiwa uingie ndani uone walivyochimba wakafika. Kumbe walikuwa wanachelewesha kwa sababu wanataka wachimbe kwanza wamalize, alafu wache kutuambia wanatupa kichozi. Sio ni kifuta kichozi hiki. Kwa hiyo hiyo moja. Ya pili, tunahitaji magwangara. Wasukuma wanapewa magwangara huko, sisi hamtupi magwangara. Kwa nini? Na sisi tuna dhahabu yetu hapa.
Festo, mkazi wa hapa hapa. Labda kitu ambacho ningesema ni kimoja kwamba kulingana na tathmini imefanywa mwaka 2012 mpaka leo, nadhani ni miaka mingi sana. Ni miaka mingi kabisa, nafikiri hata ninyi mnajua. Hata kuja kusema kwamba kifuta jasho, jamani, hiyo ni hela ndogo sana ukiangalia. Na matumizi ya siku ya leo yamepanda kabisa, mnajua vitu kama hivyo. Hayo ni hela ndogo sana ambayo haitasaidia mtu. Watu wameishi hapa, watu wameteseka. Watu wameteseka vibaya sana. Mimi ndio najua watu jinsi wameteseka hapa. Lakini sasa leo mnakuja kusema kwamba kifuta hicho. Sasa hicho ni shilingi ngapi? Ni hela ndogo sana mimi nilisikia. Lakini swala la pili, Nyamongo hasa hapa sio mgodi. Kabla mgodi haujaja, watu walikuwa na madhahabu yao hapa, walikuwa na mashimo yao hapa hapa hivi hapa. Tena nayafahamu kabisa hapa. Watu wanachimba, wanapata kabisa. Watu nafikiri wenyeji hapa wanaelewa. Watu wamezoea. Unajua kila sehemu Mungu ameweka na sehemu na kitu chako. Ukienda hata pale nani ziwani, kuna watu wanavua samaki na nini, watu wanaendelea na maisha yao. Na hapa Mungu aliwapa dhahabu. Sasa leo hata kabla ya mgodi watu waliendelea kula dhahabu hiyo na kila kitu wanachimba kidogo kidogo, ingawa hawana vyombo vya kuchimbia na nini, lakini watu wanakula. Lakini leo mgodi umekuja, eti hawamwagii magwangara yale. Kwa kweli ni tatizo kubwa sana. Watu wanaendelea kuathirika vibaya sana.
Mimi ninachokishangaa ni pale kwenye makazi na mashamba. Kwanza kampuni ilifanya uharibifu kwamba mtu alikuwa na shamba, kampuni imepita imefanya uthamini alafu ikafyeka. Lakini kumbuka mwenye mji ambaye ana mji wake ilifanya uthamini na mji upo unaonekana. Sasa yule ambaye tayari kampuni ilifanya uthamini alafu ikafanya uharibifu, alafu leo unasema unamlipa kifuta machozi, mimi naona hapo kama haki haijatendeka. Lakini pia nimshukuru tu mbunge kwamba kwa wale ambao tuna simu, wale wanayeangalia, serikali haiko pamoja naye. Mimi nikasema labda kampuni ndio inatulipa hicho, kwa sababu mimi nishamuona mbunge analia kwa sababu ya kutetea wananchi wake, na alishatuambia kwamba tayari wananchi mmejua ni nani mbaya wa Tarime. Na sisi tulishajua serikali ndio wabaya wa Tarime, hususani Nyamongo. Kwa hiyo kwenye hili mbunge labda uliangalie vizuri kwamba hawa wanatulipa sisi kifuta machozi labda kwenye mashamba, lakini je, uharibifu walioufanya ule kutu na miti yako na mimea yako wamepita alafu wakafyeka, ina maana walifanya uharibifu. Lakini leo unamwambia mtu kwamba mnakwenda na mwenye mji na mwenye mashamba wote mnakuwa mko pamoja, wakati mwenye mji wake unaonekana anaishi.
Kwa majina naitwa Sofia Thomas Malembera. Ndiyo, sisi ni wakazi wa hapa Murwanda. Tumekubali na hicho kifuta machozi ya kwamba tunalipwa kwa sababu hakuna la kufanya. Ila sasa sisi tumekubali, au mimi nisemee, mimi nimekubali kulipwa kifuta machozi. Mgodi umekubalije kunilipa mimi kifuta machozi?
Kwa maana hiyo lazima uwe na mkataba wa kutupa sisi ili kesho usitugeuke, kwa sababu mgodi ni kigeugeu. Kesho na kesho kutu unatugeuka, wengine ni wajane, nani atutujengea? Mgodi utupe mkataba tukae nao, na mwenye kutoa photocopy atoe photocopy akae nao, utulipe kifuta machozi. Sio utulipe leo, kesho na kesho kutwa tuje tubomolewe, tunahamishwa, tunapeleka wapi watoto? Ninaomba serikali hiyo hiyo iliyosababisha mpaka mgodi ukakubali kuja kutulipa, utupe kifuta machozi. Kifuta machozi, mimi nilikuwa najenga mji wangu wa kuishi.
Sawa sawa.
Ni mji wangu wa kuishi, ninaishi. Sijajenga ya kwamba nije kufuta machozi na mgodi. Kama mgodi unaweza kufuta machozi, maji machafu hapo ndio vumbi inaenda nyingi. Siende wafute kifuta machozi. Mbona hivi wafuti kifuta machozi? Na sisi inakujaje kutulipa kifuta machozi na tunaishi kwenye miji yetu? Yaani hawaoni kama wanatujengea mazingira ya kitegesha tegesha. Mzungu anatoka huko anavuka nchi ngapi hajaitwa Tegesha ndio amekuja kuwekeza kwetu. Sisi wanatuita Tegesha.
Sawa madam.
Watoto wanapigwa mabomu hapa. Watu kama wameenda mlimani huko, wameenda mlimani. Hawajaja huku. Lakini wanaingia nyumba hadi nyumba wanatukamatia watoto, hatuna haki. Watoto wadogo wanapigwa mabomu, wanatuambia mkajifungie ndani. Na sisi tunaona kule ndani ni bora tutoke nje, bomu linakuja unaliona. Nyumba zimebomolewa humo, zinapigwa paa zina matundu ambayo ukijifungia ndani bomu linakuja linaanguka ndani. Inabidi utoke nje. Kwa nini sikae nje niwe naangalia bomu linapotua?
Ijapokuwa mimi la kwanza ninalo nitakaloanza nalo kwenye mazungumzo ya viongozi na taarifa walioileta, tuifahamu kwamba ndugu wananchi, ni kwamba taarifa hii imetoka kwenye ngazi ya juu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezungumzika kutoka ngazi ya juu, na hata hapa mbunge amesema wewe utachagua kusuka au kufanya nini au kunyoa.
Kunyoa.
Hiyo ndiyo taarifa iliyopo. Kwa hiyo sisi kwa upande wa wananchi tuangalie, utaenda utaangalia kama kutakuwa na maslahi utafanya nini? Utaridhia. Hakuna namna yoyote ya kulizungumzia hili. Lakini mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, viongozi ngazi ya kijiji, tunahitaji kwa sasa Murwambe kama Murwambe ipate swala la mpango mji na vipimo vifanyike, tupate hati tangu leo, na serikali ya kijiji igharamikie. Tuko hiari, fungu la kijiji ligawike, liingie mheshimiwa diwani kwenye halmashauri full council, tupate hati hapa, kwa sababu kuna tetesi za mgodi wanahitaji kutoa hii fidia ambayo ni kifuta machozi. Mwisho wa muda, mwisho wa baadaye, mwisho wake waje kuanza tathmini upya. Hilo tumepata tetesi na zimetoka wapi? Ndani. Sasa swala la kusema kwamba hii ardhi wameikataa kwa maneno, hapana. Kama kuna mtu ana dhamira ya kusaidia hawa watu wapate hati miliki, maana Nyamongo tumeishapata mpango nini? Mpango mji ndio kitakuwa kiegezo. Mwisho wa siku wakija kuhitaji, mtazungumza nao kama nao wenyewe, wao kwa wao wenyewe, kama kweli kuna dhamira hiyo. Lakini hapa kuna propaganda inataka kutumika, kwa sababu hawa ndugu zangu ni wafanya biashara mgodi, wao wanachohitaji ni faida. Lingine la mwisho, mheshimiwa mbunge, ambalo nalizungumzia hilo hilo la malipo, ni aibu kubwa, ni ajabu serikali inapofikia kwenye swala la malipo, wathamini wanatoka wilayani, swala la idara ya TAKUKURU, idara zote zimesimama na viongozi ambao kila tarehe 30 tunaowalipa kodi yetu wanaenda kuchomeka kadi zao na kuchukua hela kama mshahara tunaowalipa. Wanakuja wanasimamia tathmini mwanzo hadi mwisho. Unakuja kuambiwa gharama imekuwa kubwa. Nimepeleka mgonjwa wangu mimi Mwitambuli hospitalini, dokta amesimama aliye na taaluma yake, PhD yake, sijui masters yake, akaniambia Mwitambuli, mgonjwa wako ana malaria, anatakiwa achomwe kwinini. Mimi sijui chochote kile. Mgonjwa akachomwa kwinini, aidha sindano 5. Dokta huyo huyo mwenye masters ananiambia Mwitambuli, hapa haikutakiwa achomwe sindano 5 au 10. Hivi nani anatakiwa kuhojiwa? Hamuoni kama ni mchezo unafanyika? Yaani wathamini wanatoka wilayani, mkoani, wapi na wapi, tunasimama kwenye mashamba yetu, tunawapa ushirikiano. Naambiwa shamba langu natakiwa kulipwa milioni 10, leo naambiwa gharama imezidi. Hivi si mtuache tufanye kazi na mgodi kama tunavyouza ng'ombe wetu pale mnadani?
Meneja wa mgodi aje asimame na viongozi wake, eneo lako hili na kulipa milioni 2, milioni 3 turidhie. Sasa hawa viongozi tunawalipa pesa za nini? Mheshimiwa diwani, pelekeni hizi ajenda, muangalie watu tunavyoumizwa, kwa sababu ni kamchezo kanafanyika. Leo ardhi hiyo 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 unayoiona hapo, watu walikuwa wanalima. Huwezi sasa hivi hata ukauze kipande cha ardhi umeuguliwa. Huwezi ukaenda hata ukalima mwindi wako pale utoe. Serikali imeshikilia na kampuni, eti mara kitabu kimeenda kwa mthamini, mara kimeenda. Jamani, aibu.
Kwa jina naitwa Penina Mucha Chacha, ni mkazi wa eneo husika na ni mhanga niliyeathiriwa na maisha kwa ajili ya tathmini. Mheshimiwa, umetamka kitu kuwa watu wanafidiwa miaka miwili. Tunakumbuka tathmini imefanyika na tukafikia mazao yetu. Hayo mazao mpaka sasa kama yangelikuwepo, ina maana sasa hivi tuko kwenye uvunaji mzuri wa mbao wa kusomesha watoto wetu na kuendelea. Lakini pia unasema kuwa tunafidiwa miaka miwili tu. Je, hatupewi cheki, tunaenda kulipwa. Ninajuaje mimi kama mwananchi niliyeathirika ndani ya miaka 10 ninalipwa nini? Nisipoangalia ile hela nikaridhika nayo, leo natoka namba yangu ya akaunti kuwekewa pesa, ninajua ninalipwa nini? Hiyo ni oni la kwanza. Oni letu la pili, mgodi unasema hutaki eneo. Juzi wamepita na wao wana survey. Baruti zinaathiri watu walio ndani ya mgodi. Juzi mimi nimenusurika kufa, mimi nimezimia masaa 3. Leo hii mnasema maeneo tutabaki nayo kuyaendeleza. Ndani ya miaka 10 hakuna tulichokivuna, tumeathirika sana, alafu tunaambiwa hatulipi kwa cheki. Ni wazo gumu kwangu na wananchi waliokaa hapa.
Kwa akili zangu mimi najua ile sehemu ya fesi 24 na 34 ipo karibu na mgodi sana. Juzi binamu yangu alizimia masaa 4. Umeona? Lakini mgodi unasema kwamba hauhitaji hilo eneo. Kwa hiyo jamani, tufike tuongee tu ukweli, yaani tusifichane. Umeona? Mtu anaposema kwamba hahitaji eneo kwa mita 200, na hapo ni mita ngapi kwenye usawa wa mgodi, na baruti zinapigwa hapo, nyumba zinaanguka. Kwamba mnasema kwamba eneo halihitajiki ni kitu ambacho kwa kweli kisheria mgodi sidhani kama utasema kwamba eneo hilo halichukuliwi. Umeona? Na kama halichukuliwi, mnasema mnatulipa kifuta jasho. Je, mnatuhakikishia hapo kwa maandishi, mnapotoka hapo kwa maandishi kwamba hiyo sehemu haichukuliwi, watu tujenge nyumba zetu tuendelee kuishi na miti iliyofekwa. Sawa bwana? Ilipo kama jinsi fomu ilivyoandikwa. Fomu imeandikwa hivi, nyinyi mnasema mlipe miaka 2 mara 5%. Kweli jamani, je, miti iliyofekwa? Huyo Rais Samia akijua kama miti imefekwa, atasema kifuta jasho. Maana kifuta jasho mtu anapewa ambaye aliokufa. Umeona bwana? Amefiwa, anapewa kifuta jasho. Hicho kifuta jasho kinahusu kitu gani? Hicho kitu kinachohusu kifuta jasho ndio tukifanyie kazi. Asante.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.